What is up? What is good, good, good people? Naitwa Eunice. Karibuni kwenye channel ya Maisha ya Chuo, channel ambayo tunaongelea mambo yote kuhusu chuo. Tunashare ushauri, dondoo na mambo mbalimbali kuhusu chuo, jinsi gani mwanachuo unaweza kukabiliana na changamoto yoyote ile unayokutana nayo chuo na hali yoyote ile unayokutana nayo chuo. So watu ambao tumegraduate chuoni tunashare kupitia experience yetu. Karibu, subscribe kama hauja subscribe. Leo tunaenda kuongelea kuhusu afya ya akili, jinsi gani mwanachuo unaweza ukajali afya yako ya akili, jinsi gani unaweza weza kusoma huku usiathirike na afya yako ya akili, jinsi gani unaweza kujiangalia mental health yako na kadhalika. So tuende moja kwa moja. Wataalamu wanasema kuna issue 5 za afya ya akili ambazo mwanachuo anaweza kukutana nazo, yani mental health issues, mental health illnesses, mental health challenges ambazo mwanachuo anakutana nazo chuoni. Ya kwanza wanasema ni depression. Hii kwa Kiswahili tunaita sonona, si ndio? Na actually nitaweka link ya ka mini kitabu fulani hivi kidogo chenye peji 20 kinachoongelea kwa undani na kwa Kiswahili kuhusu magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo hapo nitataja tu kwa ufupi niende moja kwa moja kwenye pointi za leo, lakini nitaweka kwenye description box na kwenye comment link ya hicho kitabu. Naomba ukasome ili uelewe afya ya akili kwa undani, uelewe magonjwa haya unapataje, yanatokeaje, yana dalili gani na kadhalika, sawa? Kwa hiyo wanasema ya kwanza ni depression, sonona. Ya pili ni eating disorders, magonjwa ya kula. Kwa hiyo kuna anorexia nervosa ambayo unakuta mtu anajinyima chakula ili akonde. Kuna bulimia, mtu anakula lakini anajitapisha ili pia ili akonde. Yaani inakuwa ni ugonjwa tu wa kula, kwamba anataka kujaribu control ulaji wake, lakini sasa ana control katika namna ambayo ni ugonjwa, anakuwa addicted kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna bulimia, mtu anajitapisha. Kuna pica, pica ni mtu anakula vitu kama mchanga, anakula vitu kama mawe. Si unajua ile kama wajawazito wanaofanya ni ukosekanaji wa madini mfano ya chuma, lakini sasa ndo ukosekanaji wenyewe unaonekana kwa kupata tamaa, hamu ya kula vitu kama hivyo, mchele na kadhalika. Kwa hiyo kuna anxiety, wasiwasi unaozidi. Anxiety, mtu ambaye anakuwa na anxiety ni kwa Kiswahili ni wasiwasi, lakini unaozidi. Yani sasa sio kwamba tu anawaza, lakini pia unamletea dalili mbalimbali pia za kimwili na matatizo mbalimbali. Kuna addiction, itaweza kaja kuwa kwenye alcohol au madawa ya kulevya, pia ni mental illness ambayo mwanachuo anaweza kuwa nayo. Watu wengi tunafikiria kwamba ukinywa unapunguza mawazo au unaondoa, si unajua inaondoa stress, lakini muda mwingine ndio inazidi kusababisha na haikusaidii wewe kusolve matatizo yote. Lakini pia mental illness nyingine mtu anaweza kuwa nayo akiwa chuo ni suicide ama suicidal thought. Mtu anakuwa na mawazo ya kujiua, yani kwamba kuna changamoto nyingi ambazo ukiwa chuo unapitia nazo, unajua ile walimu makauzu, unakuta sometimes unakuta masomo, unakuta testing, unajua ile. So vitu vyote hivyo mtu mwanafunzi anakutana navyo, wengine wanakuwa na suicidal thought kwamba kwa nini nisijiue, au labda changamoto ya mapenzi, kwa nini nisijiue, unajua ile. Kwa hiyo suicidal thoughts ama suicide pia ni mental illness nyingine ambayo ni ya tano, ambayo wanasayansi wanasema wanafunzi wengi wanazipitia wakiwa chuoni. So make sure unasoma hiyo pamphlet, nitaweka link yake kwenye comment na description box. Go and read it kwa undani ili ujue afya haya magonjwa yote niliyotaja hapo mole kwa undani, na ili uelewe zaidi jinsi gani ya kuepuka. Lakini leo tunaenda kuongelea kuhusu hiyo afya ya akili na jinsi gani ya kuijali kwa kifupi. Kuna vitu vingi kama mwanachuo ambao vinakuletea hizo mental health illnesses ama changamoto. Kuna wengine mapenzi inawapa stress sana mpaka wanakuwa wanaweza kupata depression na issue kama hizo, unajua. Kuna wengine masomo yanakuwa magumu, kuna wengine kukaa mbali na nyumbani kwamba amehama. Mfano mimi nilisoma Mbeya, kwa hiyo unakuta umehama mkoa uliozoea kukaa huko mbali na wazazi pia, na ndio kwanza unaanza kujitegemea mwenyewe. Hiyo pia inaweza kaleta changamoto na ikaathiri afya yako ya akili. Kuna stress za finances, unajua kuna academic, kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri afya yako ya akili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kabisa kutokea. Usije ukajiona kama nisemeje, usije ukajiona kama vile wewe umepungukiwa au uko vibaya ndio maana unapitia matatizo ya afya ya akili. Hapana, it's okay to not be okay. Ni jambo la kawaida ambalo linatokea kwa kila mtu. Tunapokutana na changamoto za maisha, sometimes unakuwa unashindwa kudeal nazo, unajua, so it's really okay. Leo naenda kushare hizo njia mbalimbali. So njia ya kwanza ambayo unaweza kujali afya yako ya akili ni kupumzika.
Pumzisha akili, pumzisha mwili wako. Make sure unapumzika hata zile break za kabla ya kipindi kinachofuatia, unapumzika kwa kulala, yani sio kila saa unakuwa na activity unayoifanya. Pumzisha mwili wako, pumzisha akili yako, pumzika yani mpaka unajisikia kwamba nimepumzika. Unajua ile? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, chukua pia mapumziko ya mitandao ya kijamii. Watu wengi tunafanya mitandao ya kijamii kama starehe, lakini kuna watu wako addicted, unajua ile? Lakini mbali tu na kuwa addicted, kuna habari nyingi sana mnazozipata kwenye mitandao ya kijamii ambazo muda mwingine sio za muhimu kuzisikia. Unajua ile? Kuna kitu kinaitwa information overload, yani kwamba umepata habari nyingi mpaka akili yako imejaa habari, umekuwa loaded, overloaded, unajua ile. So yeah, muda mwingine chukua mapumziko ya mitandao ya kijamii. Kuna mambo mengi unayopitia, kuna muda mwingine unaangalia picha unaanza kujicompare, kuna maisha ya huyu mazuri kuliko ya kwangu. Unajua ile, kuna muda mwingine unaangalia unaanza kujisikia vitu mbalimbali, mtu ukisoma post ya mtu fulani unajisikia hasira kila saa, ile pia inakuathiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni tip ya pili, hakikisha unachukua mapumziko ya mitandao ya kijamii, hasa ukiwa hata kipindi cha mitihani inakusaidia ili ufocus na kusoma. Point ya tatu, kula vizuri, balanced diet. Na hili la swala la kula vizuri, kwenye hiyo link ya kusoma hiyo kipamphlet cha afya ya akili, utakuta pia vyakula vinavyokusaidia wewe kwenye afya ya akili na wenyewe vipo kwenye hiyo pamphlet. So yeah, kula mlo vizuri. Vyakula vinaathiri vile pia unavyojisikia, vyakula vinaathiri pia nguvu ya mwili. Unajua unahitaji nguvu kusoma, unahitaji nguvu kufikiria pia. Kwa hiyo hakikisha unakula mlo vizuri, hakikisha unalala vizuri, hakikisha unakunywa maji vizuri. Hiyo ni kingine, na hakikisha unakunywa maji kila siku. Lakini pia fanya mazoezi, fanya mwili wako uwe active. Yaani hakikisha mwili wako unakuwa active, unatoa jasho. Hiyo nasikia inasaidia depression. Ukiwa unafanya mwili wako ukiwa active, yani tembea, kimbia, make sure mwili wako unakuwa active, unatoa jasho. Hiyo inasaidia sana. Ni apart na masomo kwamba nakimbia naenda darasani, yani wewe tuna ile kwamba sasa nimevaa viatu vya kukimbia naanza kukimbia ili kwa labda unakimbia ili kuangalia sunset, unajua ile pia inasaidia mental health. Labda unakimbia kutembea tu kwenye majani hapo chuo, kukimbia tu kuzula, kuangalia chuo kikoje, pia inasaidia mental health. Make sure unakuwa active, make sure unaenda nje tofauti na kwenda darasani. Yani unaenda nje kutembea kwenye nature, kutembea, kusikiza mziki, unajua ile unaenda nje yeah, just fanya vitu kama hivyo vinasaidia. So sikiliza mziki pia, ambao ule unakufurahisha, unajua ile, andika vitu kwenye diary, andika hisia zako vile unavyojisikia kama una diary, andika, inasaidia pia ku process vitu unavyovifikiria, vitu unavyovisikia. Kutana na marafiki, hakikisha una support system ya watu ambao wanakujua, unawajua, mnajuana kwamba jamani mimi napitia hali hii sasa hivi, sio unapitia kitu peke yako, hakuna anayejua, unajua ile. So kuwa na support system, kuwa na watu ambao wanakusupport, kuwa na watu ambao marafiki ambao mnatoka wote, kuwa na marafiki ambao ukijisikia down wanaweza kukusaidia kuinuka, unajua ile. Tengeneza support system chuoni, unakutana na watu wengi sana wapya, kwa hiyo una uwezo wa kuchagua, sio tu kupata tu mtu yote, unachagua kwamba huyu nimemtaka awe rafiki yangu kwa sababu ana character ninazozipenda na tunaweza tukaenda mbali pamoja. Unaona, so kutana na hao marafiki, uwe na social life ambayo iko vizuri, sio tunasoma kila siku, unasoma masaa 24, uwe na social life pia. Kitu kingine, usifanye kila kitu wewe jamani. Ukipewa assignment, sio kila jambo uliweke wewe, wewe unawaza mwenyewe. Umeona? Sometimes unapewa assignment, group assignment, basi na wewe toa tu mawazo alafu iache mtu mwingine ndo afocus. Sio kila kitu ndo unafanya wewe, hata kama unatafuta uwe wa kwanza, yani hiyo haileti sense, unajua ile. So usifanye kila kitu wewe, kwamba kila mizigo yote wewe unaifikiria wewe, kama vile wewe ndo unakiwakilisha chuo, sio unafanya hivyo. Anyways, yeah. Jambo lingine, kuna ofisi za counselors kwenye vyuo vingi. Mimi chuo chote kilikuwepo, I hope chuo chote chako pia counselor yupo. So usiache kutembelea ofisi ya mshauri wa chuo kama unahitaji msaada zaidi. Ni vizuri pia kujua kwamba una msaada, una mtu ambaye ni professional chuoni, anaweza kukusikiliza, unaweza kumwambia shida zako akakuelewa, akakujibu, unajua ile. So kama una shida zaidi usione aibu. Yupo pale kwa ajili yako kukusikiza wewe. So make sure unaenda kutafuta msaada zaidi, kumwambia yeye anajua zaidi jinsi gani atakusaidia, na hata anaweza kaongea na walimu. Sometimes unaweza kukuta unapitia hali ngumu sana, walimu pia wako husika kukusaidia kwa ajili ya masomo yako. Usifanye, sio nisemaje, usifanye chuo kama, sio Niseme sehemu ya uadui ambayo unabidi upigane mwenyewe. Unajua ile sometimes unakuta unapitia tatizo kubwa ambalo walimu pia wanaweza kusaidia kukwambia bwana utafanya paper labda kipindi cha saba. Sawa, it's okay pia. Just make sure you ask for help when you need help. Sawa? Jambo lingine ni jaribu kufanya vitu vinavyokuletea furaha. Kama unajua kitu fulani nikifanya kinaniletea furaha, kinanifanya nijisikie alive, fanya zaidi. Kwa hiyo mfano mimi nikiandika, nikitengeneza video kama hizi za kushare ushauri, najisikia very good, najua ile. Nikiangalia kuzama kwa jua au mawio na machweo, nikienda beach najisikia raha, nikienda sehemu kula, unaona? So fanya vile vitu ambavyo vinakufanya ujisikie furaha zaidi. Fanya kwa wingi, hasa pale kipindi unavyojisikia down, kwamba maybe I need a day out, ngoja nikafanya hii kitu ili nipate furaha, unajua ile. So hakikisha vile vitu unavijua, vitu gani ambavyo nikifanya mimi najisikia vizuri, au fanya, weka effort ya kufanya. Kingine, usitumie sana vilevi na madawa. Kama nilivyoongea hapo mwanzoni, jamani, sio kwamba vinakusaidia kusolve matatizo, vinakufanya uyadidimize matatizo usiyafikirie kwa muda, baadaye yanarudi tena. So vilevi na madawa pia, hii addiction inaweza kukuletea hata depression, unajua ukivikosa kwa muda, unaona. So usitumie sana ukawa dependent kwenye vitu kama hivyo. Na point ya mwisho kwa leo ni jifanyie vitu vyema, jipongeze. Umeona umefaulu test fulani na ulipanga upate marks fulani, jitoe out, nenda kajinunulie soda, jitoe out, nenda kajinunulie keki 2000, unaona. So jifanyie mambo mema wewe mwenyewe, usitegemee watu waje wakupongeze. Jipongeze mwenyewe, be proud of yourself, unaona. Jipende wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo jitoe out, jipongeze, jinunulie vitu kwamba okay, nimefaulu, ngoja nikajinunulie shati jipya. Unaona, ile inakufanya ujisikie vizuri wewe mwenyewe, ni self love. Kwa hiyo fanya zaidi hivyo vitu. So kwa leo hizo ndo point nilizokuwa nazo za jinsi gani unaweza kujali afya yako ya akili kama mwanachuo. So kama una topic ambayo ungependa niongelee kwenye YouTube, usiache kucomment ama kutuambia DM Instagram @maishayachuo, topic gani ungependa tuiongelee. Lakini pia hakikisha una subscribe, una share na wanafunzi wenzio kwenye magrupu yenu ya darasani, una like, una comment, unatuambia feedback, na tunapenda sana kusikia kutoka kwenu. So kwa leo, kwa heri.